Ni kuangalia tu jinsi eneo hili tulivyo. Nilishawahi tena kutoa mbele yako hili ombi, tuangalie jinsi ambavyo kwenye manispaa yetu sasa majengo yatakayofuata yajengwe kwa ghorofa, kwa sababu kwa kweli bila kufanya hivyo kama hapa unaona pameshajaa, lakini watu wanazaliana, na kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kata hii ndio yenye watu wengi kuliko zote manispaa. Kwa hiyo wanazaliana na kutaendelea kuwa na watu wengi sasa, na ardhi hawana. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo tunaomba tuangalie namna ya kufanya hivyo, tujenge kwa ghorofa, kwamba hela zimeingia mwezi wa 6, lakini swala la NeST limechukua muda mrefu mpaka mwezi wa 10 ndio ujenzi utaanza. Tunaomba sana, tunajua NeST ni mtandao mpya, zipo changamoto. Kuna saa anayeshinda tenda ya kupeleka chakula shuleni katika manispaa ya Moshi anatokea Siha, na wakati kuna mtu wa Moshi, lakini kwa sababu ya huo mfumo. Lakini pia hata hii kwenye force account, huo muda ambao imechukua mwezi wa 6 mpaka wa 10, wamekutana na vikwazo vingi ikiwepo kupanda kwa bei ya vitu. Kama unavyojua mkoa wetu huu kwa kipindi cha Disemba kila kitu kinapanda bei kwa sababu watu wanakuwa demand inakuwa juu.
Kwamba tu maendeleo haya ni ya kwetu sote. Watoto hawa ambao watakuja kusoma hapa ni wa kwetu sote. Na mimi naungana na mheshimiwa mbunge kwamba ardhi ya manispaa sasa haitoshi. Watu wanaendelea kuzaliana, lakini tukijenga haya hivi namna hii inakula nafasi kubwa. Lakini tukiamua kujenga hapa, tungejenga magorofa yangeingia zaidi ya 10 hapa. Na ingechukua watoto wengi. Kwa hiyo tumelizungumza kwenye RCC na tunalichukua ili kwenda kulifanyia kazi. Niseme tu swala la NeST, mkienda vizuri kwenye mfumo linajieleza na kumchukua mtu unamtaka. Unaona kuna vile vipengele wakienda vizuri wataona kwamba huyu sisi wa Mwanga hatumtaki, tunamtaka wa Moshi. Yaani hiyo ipo. Sasa kwa sababu umetoka Mwanga mheshimiwa, yaani mimi nasema tunamwambia mheshimiwa mbunge ili tuweze kuelewana. Kwa